Yes, habari ya leo ndugu mtazamaji wa chaneli hii. Nikushukuru sana kwa kufuatilia chaneli hii, na wewe ambaye ni mgeni na umekutana na channel hii kwa mara ya kwanza, nikuombe subscribe, like, comment, share na ubonyeze alama ya kengele kabisa ili kupata mwendelezo wa mafunzo ya audio production. Leo nitakwenda kufanya breakdown ya wimbo wa kwaya, wengine wanapenda kuita gospel. Tuone nilifanyaje hadi wimbo huo ukawa umesimama kama wimbo. Twende moja kwa moja, tusiwe na mazungumzo mengi. Project yetu ni kama hii hapa. Iko hapa. Hapa zimeimba sauti tatu. Hii kwaya ni kama ya watu wachache fulani hivi, kwa hiyo wameimba kama sauti tatu, na hizi sauti nilichukua teki kama saba saba. Na kama sikosei, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ya. Nilivyochukua hizo teki saba huku kwenye nilipani hapa, tuseme niliweka 100%, lakini iliyofuata niliweka 80%. Pia hivyo hivyo left and right 80 80, alafu iliyofuata nikaja nikaweka panning yake ikawa ni 64, alafu moja ya saba ile track nikaiacha katikati. Kwa hiyo nikawa nimepani kwa namna hiyo kwa sauti zote. Kingine, hii nyimbo ilikuja na biti yake, lakini nilivua ile biti nikatengeneza biti nyingine. Hapa ninazungumzia mixing kwa ujumla. Mixing tuseme ni vitu vyote ulivyovichanganya, yani mixing ni mchanganyiko wa vitu, si ndio? Kwa hiyo naiongelea in general. Kwa hiyo nilitumia kinanda hichi hapa kinaitwa Zenology, alafu nikatumia Dino EP, na maana yake hii ni piano fulani ambazo ziko humo. Umeona eh? Na pia hii kinanda ina sound nzuri sana. Kwa hiyo kinanda yake hii piano niliipiga hivi. Ya niliipiga hivyo, alafu hapa nikaja tena nikapiga nini kama gitaa fulani kutoka kwenye hii Zenology. Nilitumia tu kampuni hii vinanda vingi. Na hiki kinanda nilivyopiga lazima ufanye ukate zile low, haitakiwi uiache na low kubwa sana. Kwa hiyo ile piano nilikata low hii hapa, lakini low yake nilikata kwa kutumia hii EQ ya kwenye mixer ya kwenye FL Studio. Kwa hiyo vyote nilitumia njia hiyo hiyo. Kwa hiyo nimepiga piano, nimepiga na gitaa hapa. Kilichofuata nikapiga bells tone ambazo ziko kwenye Zenology pia. Ikafanya mziki wangu sound hivi. Hi-hat hii nilipiga kutoka kwenye nini? Kwenye Kontakt hii, lakini nilitumia PSRS pia. Nikaja nikapiga na nini? Na hizo tuseme ni snare. Hii ni kick. Ya, hii ni snare. Yep. Lakini snare yangu niliitumia kama rim shot. Sawa eh? Ya, nikatumia na kiki nayo nimetumia hiyo ya PSRS. Kwa hiyo muziki wangu ukawa uko hivyo. Nikaja nikatumia bass nimepiga kutoka kwenye Easy Bass. Hizi ni bass nzuri sana ukizipata. Umeiona eh?
Unaona inavyo sound vizuri hiyo bezi, inakuwa kama ya kwaya. Pia nikaja nikapiga brass. Kampuni kubwa sana ambayo nimeitumia kinanda ni Zenology. Sio kwamba natumiaga hivyo, na vinanda vingi vingi tu. Siku nyingine morali inaweza ikaamkia huko kwenye kinanda fulani ukapata vinanda vizuri. Sawa. Hii flute nayo nilipiga kutoka kwenye hii inaitwa FM 8. Unaona? Basi na kufanya mziki wangu ukawa hivyo. Sasa tuendelee kwenye upande wa mixing. Huku sita explain sana kwenye mziki, na hisi kwenye tutorial zilizopita nimeonyesha namna ya kufanya mixing pamoja na kuside chain kick na bass hizo, pani, left and right, sawa. Kwa hiyo ni vitu ni vile vile tu, lakini tunaoneshana mbinu nyingine ili tuendelee kupata knowledge, sawa. Mixing nilikuja nikachukua hii inaitwa Studio Verse. Hii iko kwenye Wave Bundle 15. Ya. Hii nilikuja nikaweka compressor hapa. Compressor yangu gain nilitumia kiwango cha 5. Sawa. Reduce ambacho kiwango kina tuseme reduction, kile ambacho peak reduction niliweka ni kiwango cha 3. Sawa. Hapa nakuja una double click tu hapa unaandika 3 alafu unaweka enter. Na hapa hapa unakuja unaandika 5 unaweka enter. Kwenye high hapa, hii compressor ina high pia. Sawa. Hii ya 15 imeboresha kidogo, pia kuna mixing hapa. Kwa hiyo kwenye high niliweka kiwango cha 62. Sawa, unaandika tu 62 hapo. Hapa nikaacha ni kama compressor nisitumie kama limiter. Pia hii huku kwenye hii view meter sasa ya display nikaacha ni nini? Ni GR. Sawa. Pia hapa chini kuna hertz 50 na 60, lakini nimekuja nimeweka off. Kui off compressor yangu huaga kuna kitu kinafoka humo ndani. Sawa. Nadhani umenielewa kwenye upande wa compressor yangu, nikawa nimemaliza hivyo. Nikaja kwenye EQ. EQ nilitumia hii inaitwa Classic EQ. Sawa. Ni G EQ Classic. Sawa. Kwa hiyo nilikuja nikacheza na frequency za sauti za watu kutokana na maiki yangu ilivyo. Kwa hiyo sije ukakariri kwamba da, ule jamaa hapa alikuja alishusha hivi, hapa alipandisha hivi. Hapo tuna tofautiana kwenye maiki. Lakini pia ni nzuri, unaweza ukapata nao mwanga wa kuanzia hapa kwenye hii EQ. Kwa hiyo EQ nilikuja nikakata low yetu tunatakiwa tukate kuanzia 100. Lakini hii sauti kwa sababu niliona ni nyepesi sana, ya kwanza ile walioimba wana sauti nyepesi kidogo, kwenye 100 hiyo nikanyanyua kidogo hapa. Sawa. Na ndio maana inatakiwa usikariri, uangalie na mazingira ya maiki yako na waimbaji wako walioimba. Kwenye EQ yangu ikawa imekamilika. Hizi unakata utazikuta ziko hivi. Kwenye low utakata hivi, zote zinakuwa ziko juu hivi. Kwa hiyo utakata paka kwenye 100. Inategemeana pia na uzito wa sauti ya mwimbaji wako. Kwenye EQ yangu ikawa imeisha hapo. Nilikuja nikaweka nini S1. Hii inaitwa S1 Shuffler. Hii kwa huyu leader nilikuja nikaisogeza hapa katikati kidogo. Manake ukipeleka huku una expand, tuseme unaitanua. Lakini hii ya leader nikaja nikaweka hapa baki katikati kidogo. Sawa. Ikawa imetosha. Nikaja nikaweka nini Obey. Hii inaitwa Obey Road Saturate au Saturator. Hii mimi nilikuja kucheza na saturation kwenye pre EQ, sikugusa chochote, kwenye post EQ sikugusa chochote. Japo nilikuja kwenye hapa saturation Nikaweka kiwango cha 20 alafu nikaiacha kwenye TG. Sawa, hiki hapa unakizungusha hivi, lakini nilikuja kukileta hapa kwenye TG. Yani kikawa kimeelekea kwenye TG. Nikaja nikaweka 80, maana yake huku inakuwa ni low kama low. Alafu huku kwenye high yake nikaja nikaweka hii, nikakipandisha juu hiki, nikakiwasha kinobu hichi. Sawa eh? Maana yake huku inakuwa kama upande wa base tu tuseme. Maana yake huku ni hertz, alafu kwenye kilo hertz zile zinaanzia, tuseme zinaanzia kule sasa kwenye kwenda kwenye midi ambazo ni nyepesi. Na tumaini umenielewa hapo. Sikugusa kingine tena, nikaiacha hivyo kama hivyo. Nikaja nikaongeza hapa kitu, nikatumia parallel. Hii ukitaka kuongeza parallel hii parallel niliongeza ili nitumie reverb hapa hapa na delay. Pia unaweza kuongeza vitu vingine humu kutokana na sound yako unavyotaka isound. Hii parallel utakuja kama tuseme hapa pakiwa empty, utakuja utabonyeza hapa, sawa, utaweka parallel hivi. Ukiweka parallel hii, maana yake unaongeza huku vitu vingine sasa kwenye hizi slot. Sawa, utandu ya. Kwa hiyo parallel niliiweka kwa njia hiyo ili kupata hizi reverb na delay. Reverb nilikuja nikaseti kwenye damping reverb na EQ yake. Nilianza kwenye damping. Damping nilikuja yani sehemu ambayo inaenda kumwaga hiyo reverb yake, nikapendelea iwe maeneo ya hapa katikati hapa kwenye midi. Umeona? Kwa maana hiyo unaweza ukaiweka ikawa hata huku huku ikawa hivi kwenye low yako, labda reverb yako ikaitikia kwa huko, lakini mimi nilipenda iwe katikati hapa, angalau itikie kwenye midi hapa, nikawa nimeiweka hivyo, nika shape namna hiyo. Nikaja kwenye reverb yenyewe, reverb huku nikakata pre delay, nikaweka kiwango cha 40. Sawa. Hii time kiwango ambacho kinaingia na kutoka kwenye reverb niliacha ni 2.40. Sawa. Alafu size ya hizi reverb ambazo kama kuna vikevukevu fulani, hiyo tuseme ni ile space ambazo inakuwa inazijaza, nikaweka ni 100% hivyo hivyo. Diffusion nikaweka 33%. Diffusion kuna kitu fulani kinakuwa kama kinalia shee kwenye hiyo reverb, yani kuna kitu fulani kinakuwepo humo. Kukielezea ni ngumu kidogo, lakini kuna kitu fulani kameingia humo. Aha, kwenye decay liner nimeiacha hivyo. Kwenye il reference ya hii ya nani ya reverb nikaweka negative 2 dB. Alafu reverb yenyewe hapa nikashusha negative 4.8. Maana yake tu ukitaka kuandika hivyo una double click hapa unaweka 4.8. Sawa, ikawa iko hivyo. Alafu kwenye wet dry nikaweka kiwango cha 45. Hapa unaandika tu vile vile 45. Sawa. Alafu kwenye gain nikaiacha hivyo. Kwenye EQ nikaja nikakata huku kwenye low, nikapenda hii EQ yangu, yani EQ yangu iende ikaipushi nini midi yangu pale kwenye reverb. Sawa, nadhani umenielewa, na ndio maana nimeinyanyua hivi. Unaweza ukaiweka hivi ukakata, sawa, lakini mimi nilipenda hivi ili iwe imechanua fulani, siweke kubwa sana juu. Kwa hiyo nikaiweka maeneo haya hapa. Kwa hiyo kwenye EQ yangu nakuta ina sound vizuri ikichanganyika na hii EQ ya kwenye reverb. Hapa pia nilichagua preset ambayo ni ya church. Sawa. Reverb yangu ikawa imeishia hapo. Nikaja kwenye delay. Delay niliweka huku kwenye delay niliweka 1 ya 2. Alafu hapa nikaka ping pong. Alafu huku nikaweka nini? Kuna left, kuna left hapa hii na right. Kwa hiyo nikaacha kwenye left. Kwa maana yake ukiacha kwenye left na huku kwenye R hii ambayo iko huku inakuwa ina ziroli hizi zinakuwa zinaenda left and right. Lakini ukimute hapa inakuwa inapiga ile delay yako ambayo inakuwa inaitikia, inakuwa inalia upande mmoja wa right. Lakini inatakiwa kuachia na hapa inakuwa inapiga left and right. Kwa hiyo uta unmute hapo. Pakae hivyo. Huku kwenye dry wet naye pia niliweka kiwango cha 8. Sawa? Japo kwenye zile backup za waimbaji niliweka kiwango cha 4 tu ili ile kujirudia isiwe mara nyingi, lakini kwenye huyu leader nilimwekea hiyo kiwango cha 8. Ikawa imekaa hivyo. Nikaja nikaweka noise gate. Zipo noise gate za aina nyingi tu, ni matumizi. Pia EQ ukitaka kutumia ni zipo za aina nyingi. Compressor ziko za aina nyingi, sio kwamba kukariri hii hapa ndio huaga inafanya hivyo. Mimi huaga nabadilisha badilisha, naweza nikatumia EQ yoyote, nikatumia compressor yoyote tu ikawa vizuri, saturator yoyote naweza nikatumia. Kwa hiyo hii ni njia nayo pia niliyoitumia kwenye wimbo huu, na ndio maana nimefanya breakdown ili tuone matokeo ya kile nilichokifanya. Kwa hiyo nikafanya hivyo, hii ikawa kama preset yangu, nikaja nikaisave kama preset hii. Kusave preset hii kwenye hii unafanyaje? Nilikuja hapa kwenye hii track ambayo unakuwa tayari hizi unakuwa umetengeneza kama group, na sikueleza namna nilivyozi group, lakini kuna tutorial nimeonyesha namna ya kugroup hizi sauti. Kwa hiyo unakuwa umetengeneza group kama hizi, na ndipo unapoenda kuweka chain yako ya hiyo vocal zako. Sawa. Kwa hiyo ikawa hivyo ya leader. Baada ya kufanya hivi nimepata sasa preset. Preset inakuja na isave hapo. Utakuja hapa, labda tuelewane, utakuja utabonyeza kwenye mixer yako kama hii. Sawa. Pale popote ulipoweka group lako, utakuja hapa kwenye file, yani una right click, unakuja kwenye file, alafu unatafuta neno save mixer. Save mixer au save mixer track state, kama itakuwa ni kama preset yako. Nikaja nikasave, ndo hii hapa nimeandika Pro PDI, ndio nikawa nimeisave hivyo. Kwa hiyo utasave hapa, sawa. Ukisha save utakuja kwenye group kama hizi hapa, uta right click hapa. Ukisha right click unakuja unachagua group lako, unaona ni hili hapa Pro PDI. Kwa hiyo utabonyeza hapa, italiruhusu hilo hiyo preset yako. Utakuja utabonyeza hivyo hivyo kama vile huaga tunavyosend kwenye Cubase au tunavyosend kwenye nini Studio One. Una send zile effects zako, yani usitumie muda mrefu tena kuweka kwa group moja moja. Nimeongea sana, kwa hiyo tusikilize kitu kilichotokea baada ya kufanya hivyo. Umeona inavyo sound eh? Hii ni kazi nzima ambayo tunaweza kuimaliza kabisa. Umeona, baada ya kufanya hivyo, baada ya kufanya mixing yangu hivyo, nikaja kufanya mastering. Sawa? Tunaenda moja kwa moja, yani ni kazi ambayo tunaoneshana namna ilivyofanya. Baada ya kumaliza mixing ya namna hiyo, nikaja nikaweka limiter hapa.
Sawa, limiter yangu hii inapatikana kwenye FL mixing. Mastering yangu huwaga naifanyaga simple, lakini nahakikisha kwenye kule ndani kwenye mixing nimefanya panning vizuri, alafu pia nimefanya gain stage vizuri, alafu pia yani pako clear kwa kifupi. Ndipo nakuja kutumia vitu vyangu vichache tu. Nilitumia limiter hapa kwenye mastering. Gain yangu hapa nakuja natumia ni gain ya 8.4, ina maana yake ni dB 2.62, kwa maana yake ndio hiyo hapo. Nikaja nikaiweka hapo. Ina maana hichi uta scroll kupandisha hivi, sawa. Umeona? Sawa. Halafu kwenye nini nikaja nikaweka maximums. Mimi huwaga namalizaga tu hapa hapa. Hii kwenye maximum ina vitu vingi, kuna bass, kuna mid hapa, kuna na high. Hii unaweza ukaitumia kufanya mastering yako vizuri na ukamaliza tu. Naona hata kwenye Studio One kuna kitu kama hichi hapa. Vitu kwa upande fulani vinashabiana. Yeah. Baada ya kuweka hii maximum preset ambayo nilikuja kutumia huku zinakuja na preset ya master hii hapa kama kawaida yangu AID 1. Nikabonyeza hiyo hapo ikaniletea curve kama hizi hapa. Nikaja hizi curve zilikuwa ziko hivi, kwa hiyo nilishusha angalau kwenye katikati ya, yani angalau inafikia kwenye robo ya 6 na 3 hapa. Maana yake hapa inakuwa chini ya 3 kidogo, yani juu ya 3 kidogo. Huku kwenye midi napo niliweka hivi. Ngoja tuende kwa mfano hii. Unaona huku ni high. Kwa hiyo high yangu niliweka hapo. Sawa. Alafu nikaja kwenye midi nikaweka kiwango cha, maana yake hii unaweza kuipandisha hivi. Umeona? Lakini midi yangu nikapunguza ililie hapa. Sawa. Umeona? Baada ya kuwa nimepunguza paka hapo, lakini hakikisha huku kuna namna huwa inafanya out, huku inakuwa ni nje, huku juu. Kwa maana yake hii unaweza tuseme ngoja ni undo hapa. Hii unaweza ukapandisha hivi. Ukipandisha hivi maana yake inakuwa inapitiliza huku, unaweza ukapandisha hii kutegemeana na mixing yako, lakini nzuri zaidi inakuwa hapa, sijui ukapandisha hiyo juu, lakini hapa nikakata hiki kikevu kidogo hapa, sawa. Maana yake hii midi inakuwa iko hapa. Kwa hiyo nataka mimi midi yangu iruhusie kuanzia itokee hapa, isianzie hapa juu, sawa. Na huku vile vile kwenye high nilikata hivyo hivyo, kwenye low niliacha hivyo hivyo ili nipate low nzito, sawa. Unaweza ukakata ukiona mziki wako ni mzito sana au kiki yako ile nzito, umeona. Lakini nimeacha hapa ili nipate sabu fulani. Ukiwa unasikiliza hii tutorial, vaa earphone au headphone ili uelewe, maana hivi vitu vinatusaidia. Na kwenye midi hapa hapa nikaja nikafanya separation. Kuna kitu kinafanya separation hapa, stereo separation. Nikapeleka upande wa kulia kiwango cha 10%. Hii nimeshaiongelea sana kwenye mastering zangu zilizopita. Na hii na huku upande mwingine nikafanya separation, na maana yake inautanua mziki wako ule unakuwa uko wide. Yaani haujisongi ukawa kama mono fulani, inakuwa ni stereo separation. Sawa eh? Unakuwa umepata kitu kizuri kama hivyo. Hapa kwa upande wa huko juu nitakuwa nimemaliza hivyo kwa kuvielezea hivi vyote vya huku upande wa juu pamoja na upande wa kulia. Hapa katikati kuna post gain. Kuna pre gain na post gain.
Alafu tuseme sasa nije kwenye master nzima. Maana yake hii hapa nilikuja kwenye master nzima nilikuja niliweka ni gain ya dB 5.5. Gain tuseme ni 5.5 dB. Sawa. Ndipo ikafanya mziki wangu ka sound hivi.
Wainama mbele zako Baba, tunashuka mbele zako, sikia maombi. Wainama mbele zako Baba, tunashuka mbele zako, sikia maombi. Maombi yetu ni haya, utufinyange, finyanga mioyo yetu wewe. Maombi yetu ni haya, utufinyange, finyanga mioyo yetu wewe. Wainama mbele zako Baba,
Ya, inakuwa iko hivyo. Sio kariri nilivyofanya, siji dieza jamaa kakata 40. Hii ni kutegemeana na maiki yangu mimi ilivyo. Sio kasema kakata sana ile zile kuna vitu vitapungua. Ni kutegemeana na maiki yangu ilivyo. Na pia unaporekodia FL hiyo dieza huwezi kuweka kiwango cha 38 au 30 kwenye nini? Kwenye FL. Kwenye Cubase unaweza ukaweka hivyo zile harshness zile za maneno zikawa zinakatwa kwenye kuanzia kiwango hicho. Lakini kwenye FL huku lazima kwenye hiyo deesser ukate kiwango angalau cha 40 negative zile. Sawa.
Wakajazwa na Roho wa Bwana,
Wakanena,
wakanena kwa lugha nyingine,
na kanisa lilijazwa.
Wakajazwa na Roho wa Bwana,
Wakanena,
wakanena kwa lugha nyingine,
watumishi walijazwa.
Wakajazwa na Roho wa Bwana,
Wakanena,
wakanena kwa lugha nyingine.
Sawa. Kuna gaps za lead zile nilizopiga.
Wote walikuwepo mahali pamoja.
Ya, vocal yako inakuwa imetulia namna hiyo. Kwa hiyo unaweza kutumia njia hiyo hapo. Pia kama unatumia FL nitakupatia tu preset ukaijaribu na wewe, lakini hiyo preset itakupa mwanga wa wewe kuanzia kufanya mixing. Kwa wale ambao wanatumia Cubase, hii preset ni ngumu, lakini pia kuna namna ya kuimodify ukafanya zile copying za ratio pamoja na numbers zote nilizoweka za dB na wewe ukapata matokeo kama hayo. Kwa hiyo unaweza ukatengeneza mixing ya kwaya kwa hivyo. Sawa.
Ikawa nzuri tu namna hiyo hapo, ina sound hivyo na mtu anaelewa. Lakini hapa nitaendelea kuifanyia modification ili ikae vizuri zaidi. Huku nako nikaja nikafedi tu kawaida. Fedo yangu nilitumia hii. Yep, nikushukuru sana kwa kutazama. Nikusihi tena ubonyeze alama ya kengele ili uendelee kupata mwendelezo wa mafunzo ya audio production. Asante, nikutakie siku njema na majukumu mema.